Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Yaqulu Allahu azza wa jal wadh-dhakirina Allaha kathiran wadh-dhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Ibadallah, ama baada kumhimidi Allah azza wa jal na kumtakia mtume wetu Muhammad sala na salam zimfikie. Inshallah katika silsila za durus zetu tutakuwa na wenye kuangazia mambo ambayo kwamba yanafungamana na ahamiyatu dhikrullahi azza wa jal, umuhimu wa kumdhukuru na kumtaja Allah azza wa jal. Na bila shaka ni jambo ambalo linapendeza Allah azza wa jal, na siku ya Kiyama mwenye kumdhukuru Allah azza wa jal na kumtaja kwa wingi atakuwa miongoni mwa wale ambao kwamba watafaulu katika kuingia janna ya Allah azza wa jal. Na vile vile dhikrullah, utaji wa Allah azza wa jal, itakuwa ni sababu ya kuepusha wengi kutokamana na moto wa Jahannam. Anasema Allah azza wa jal katika sura Al-Ahzab katika aya ndefu mwishoni akasema, baada ya kuwasifu waumini wenye sifa sampuli tofauti tofauti, akaelezea wadhakirina Allah kathiran wadhakirat, waume ambao kwamba ni wenye kumtaja Allah azza wa jal kwa wingi, wadhakirat, na wenye kumtaja vile vile katika wanawake kwa wingi. A'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima, Allah azza wa jal atawaandalia watu kama hao kati ya wanawake na wanaume ajran adhima, malipo makubwa, na vile vile atawaandalia msamaha katika makosa ambayo kwamba waliyafanya. Bimaana kule kumtaja Allah azza wa jal peke yake inakuwa ni sababu ya mja kusamehewa madhambi zake, kupata maghfira kutoka kwa Allah azza wa jal, na vile vile itakuwa ni sababu ya kupata malipo makubwa aliposema Allah azza wa jal. Na wanavyofasiri maulama, ajran adhima ni atakuwa ni mwenye kupata janna ya Allah azza wa jal. Na vile vile imekuja aya nyingine ambayo kwamba inaonesha fadhila ama ubora wa kumtaja Allah azza wa jal katika suratul Kahf, almalu walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbik thawaban wa khairun amala. Allah azza wa jalla anasema mali na watoto ni mapambo ya maisha ya kiulimwengu. Walbaqiyatu salihat, kisha Allah azza wa jalla akasema walbaqiyatu salihat, hiyo ndio inamfaa mwanadamu, na hiyo yashmulu jamia taat, inakusanya yale ambayo kwamba Allah azza wa jalla amewajibishia watu katika taat, na vile vile inakusanya yale ambayo kwamba Allah azza wa jalla amependekeza watu kufanya. Miongoni mwayo ni haki ambazo kwamba ni Allah azza wa jalla ya kwanza kabisa watu wanafaa kujitahidi ni kutekelezea Allah azza wa jalla haki yake, bimaana asiabudiwe isipokuwa Allah azza wa jalla, wala asishirikishwe na chochote. Miongoni mwa baqiyatu salihat ni haki za waja wa Allah azza wa jalla. Naam, haki za waja wa Allah azza wa jalla ni watu wasidhulumiane, watu wasifanyiane ubaya, na vile vile inakusanya sala, inakusanya zaka, inakusanya sadaqa, inakusanya haji, inakusanya ibada ya umra, inakusanya tasbih, inakusanya tahmid, inakusanya tahlil na qira'atul Qur'an, na vile vile inakusanya kutafuta ilmu. Kwa hiyo hii ndio baqiyatu salihat ambayo kwamba itamfaa mwanadamu. Bimaana haya endapo mwanadamu atakuwa mwenye kushikamana nayo itamfaa baada ya akhira. Ama mali na watoto ni zina, ni mapambo tu ya kidunia. Hizi aya mbili zinatuonesha umuhimu wa kumtaja Allah azza wa jalla. Ndio maana inshallah tumetanguliza ili katika halqa zinazofuata tuweze kuangazia ili watu wafahamu ni yapi watayapata endapo watakuwa na wenye kujifungamanisha na kumtaja Allah azza wa jalla. Tunamwomba Allah azza wa jalla tujalie min adh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat, atujalie sisi waume pamoja na wanawake tuwe ni wenye kushikamana na kumtaja Allah azza wa jalla kwa wingi ili tupate maghfira na vile vile tupate janna ya Allah azza wa jalla. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka.